MC Petit tupige na story ya namna ambavyo ameshuhudia mchezo, mambo kidogo hayaenda vile ambavyo walitarajia mashabiki wa Simba. MC Petit, tuko vizuri?
Vizuri alafu sio vizuri. 50-50.
Kwa nini?
Si matokeo master mangai.
Mlisema mnamweza.
Ni kweli. Ni kweli. Sina ametufa goli moja.
Kwanza MC Petit, hebu rudi kwenye MC Petit, uso MC Petit nilomzoea.
Okay. Sasa mlitaka tushinde siku ya mateso ya Yesu.
Hebu rudi.
Leo Ijumaa Kuu, siku ya mateso ya Yesu. Si tufurahie juu ya nini? Tufurahie mateso ya Yesu jamani.
Mlisema mnataka nusu finali.
Kwa ushindi imeendana siku.
Mlitaka nusu finali au bado?
Machi imetokea bado tunaitaka. Kama ni nyumba basi zile taa za nje imezimwa, za ndani zinawaka. Maana kwamba watu wanajiandaa kulala ila wako macho. Taa ya ndani inawaka, ya nje hatari ya imezima.
Imezima.
Ya.
Unazungumzaje performance ya wachezaji wako?
Wachezaji wa timu ya Simba wamejitoa sana, kila mchezaji jasho imemtoka. Kiukweli ukiongelea juu ya performance, kila ila tumefungwa na watu. Tumefungwa na watu, tumefungwa na timu. Yaani malengo sasa hivi tunaongea malengo ya Ali. Ubingwa wa Afrika kwake ishakuwa kitu wa kawaida. Yaani malengo yake sasa hivi ni klabu bingwa wa dunia kuchukua ile ndoo. Malengo ya Simba kuingia nusu ya robo ya kitu gani? Champions League. Kwa masa kwa sababu wamepambana, wamejitoa sana, ila kitu ambacho iko na tuangusha ndio hiyo quality master nanga. Quality. Fikiria ndani ya mwaka 6 mfululizo zote wameingia finali. Utafikiri mchuano wao ndio wanaandaa. 2017 finali, 18 finali, 19 finali, 20 finali, 21 finali, 22. Katika hiyo sita yote wamechukua 4, 2 ndio wamefanya kitu gani? Wanipoteza. Na mpaka sasa hivi tunaongea wao ndio mabingwa watetezi. Sasa master utalinganisha na sisi. Kwa kila mchezaji amepambana sana. Sasa kila mchezaji amecheza kizuri sana, ila Master Langa ndo tunaongea bwana ndugu yangu Ali.
Naenda kupindua meza.
Ndio kitu
Au shughuli imeisha?
tunaenda kupindua mkeka. Maana kule amona meza. Tunaenda kufunua mkeka. Pa unamwaga aftali. Machi haijaisha.
Kuna watu wanasema mlikuwa busy na mechi yao ndio maana mkasahau ya kwenu.
Machi gani? Machi gani ambayo tuko busy? Yani sisi na wao ndio wale wale. Sasa atafunga Mamelo. Watafunga Mamelo, Ubutu boso. Safa sapelo simba simnyama. Basa hamna kitu. Kwa sisi leo wao ndio wale wale. Yaani mimi nacheka nimefiwa na mtoto. Yeye kesho tunamcheka amefiwa na mume wake. Kwa yale yale kila mtu amefiwa na lazima apoteze mtu muhimu maishani. Kwa hiyo ubize na machi yetu kitu gani?
Kila mmoja akapoteza cha kwake.
Nakwambia hivi, wote tunatoka. Wote tunatoka.
Wamesema nataka kuonesha namna ya kucheza robo finali.
Kitu gani? Robo finali watuoneshe juu ya nini? Alafu wataenda wapi?
Nusu.
Wote sisi wao wote tunatoa, tuko hapa ndugu yangu Ali mzuri. Tuko hapa. Hiyo sasa journalist utaangalia. Tuko yote hapa. Kama mimi natoka na yeye lazima atoke. Anabaki wapi?
Lakini natoka sisi Lomba sasa. Mbona mleta Lomba ndugu yako?
Sasa hii ni roho mbaya master nanga. Hii ni roho mbaya wao kutolewa na Mamelo. Isa roho mbaya. Simba hiyo iko wazi.
Kumbe iko.
Iko wazi master nanga, iko wazi. Yaani hiyo iko wazi. Wala hamna kificho.
Sio Lomba.
Mimi natoka, yeye anatoka. Tunapishana mida. Bas, ni mida ndio tunapishana. Wewe una sign out saa 4, yeye sign out saa 5 bas.
Lakini wote mmesign out.
Utamtoa. Eti watu kitu gani watuonyeshe? Si robo tunacheza kila mwaka. Hiyo nusu tushaingia, finali tushacheza. Angalia maestri. Wewe utamtoa Mamelo. Mamelo unaitoa wewe.
Wamefurahi lakini.
Wanafurahi na sisi tutafurahi. Sasa kwani mimi nitalia? Wamefurahi leo, mimi nafurahi kesho. Tena furaha yangu mimi nadondokea Pasaka.
Kwa furaha yako inakuwa mara mbili.
Inadondokea na pauelewe. Sasa nafurahia wao kufungwa au nafurahia ufufuko ya Yesu. Ujui. Nachanganya mo mafuraha. Kwa yote tunatoka master nanga. Mimi natoka, yeye anatoka.
Hamna anayebaki.
Hamuna. Hamuna. Anabaki wapi?
Sasa shukrani MC Petit.
Merci mingi.
Nimepoteza mbele ya wababe wa Afrika National Ahly, unawazungumziaje?
Yani hata kuwazungumzia nashindwa, sababu kama makubwa tumeshafanya, tumeshakutana mara kwa mara, lakini majambo yote yalivyotokea hivi, yani jinsi hata kujieleza nashindwa. Maana inafika stage bora nikubali tu matokeo. Kila dakika 90 kuna kusuluhu, kuna kushinda na kufungwa. Nimefungwa basi, kwa hata kujieleza nashindwa ndugu yangu kwa yote.
Mlisema mnataka nusu finali, unaiona?
Kwa hapa sidhani labda huku mbele ya safari Mungu atatusaidia juu ya hilo, lakini kwa hapa tumekatwa na tamaa juu ya hilo.
Mlisema mnamweza huyo.
Kumweza tunamweza, rekodi miaka karibuni mitatu hiyo tuko sawa, lakini kwa leo yeye rekodi imewekwa kwa niaba ya kuvunja. Kwa leo kaamua kuvunja, basi ndio mpira ulivyo. Inawezekana tutapambania huko tunakwenda, tutafanya vizuri zaidi, Mungu atasaidia juu ya hilo.
Kwani leo shida ilikuwa wapi hasa?
Nani mistake, mapungufu yetu tu mistake, ukifanya mistake watu wanapata goli. Lakini sisi tumefanya mistake zetu wamepata goli, sisi wao wamefanya mistake tumeshindwa kulifanyia kazi ambalo waleza na mwalimu. Kwa hiyo mpira ndio ulivyo.
Kuna watu wanamlaumu Benchikha.
Hauwezi kumlaumu Benchikha. Sana Benchikha ataingia uwanjani kwenda kumwambia mtu bwana mpira piga hivi, kama unakosa wewe kama wewe. Hakuna kitu kama hicho. Mimi simlaumu mwalimu.
Wanasema mlikuwa busy na mechi ya Yanga mkaisahau mechi yenu.
Ni maneno tu mtani, lakini siku zote lazima yani maneno ya mkosaji yakose watu wengine wanafiki kawaida.
Yako unatamani na lililotokea leo na kesho litokee lini?
Kiukweli mimi naombea watu wazangu wapige hatua.
Unaomba Yanga ishinde?
Naombea tu sababu hakuna ujanja.
Yanga ashinde.
Washinde tu ili mradi Tanzania timu moja iende. Ila kama kimoyo mmoja, wala sina unafiki Kimoyo mmoja.
Kweli? Kweli lakini. Okay, shukrani. Nimepoteza mbele ya wababe wa Afrika National Ahli. Unawazungumziaje?
Yani hata kuwazungumzia nashindwa sababu kama makubwa tumeshafanya, tumeshakutana mara kwa mara, lakini majambo yote yalivyotokea hivi, yani jinsi hata kujieleza nashindwa. Maana inafika stage bora nikubali tu matokeo. Kila dakika 90 kuna kusuluhu, kuna kushinda na kufungwa. Nimefungwa basi, kwa hata kujieleza nashindwa ndugu yangu kwa yote.
Mlisema mnataka nusu finali, unaiona?
Kwa hapa sidhani labda huku mbele ya safari Mungu atatusaidia juu ya hilo, lakini kwa hapa tumekatwa na tamaa juu ya hilo.
Mlisema mnamweza huyo.
Kumweza tunamweza, rekodi miaka karibuni mitatu hiyo tuko sawa, lakini kwa leo yeye rekodi imewekwa kwa niaba ya kuvunja. Kwa leo kaamua kuvunja, basi ndio mpira ulivyo. Inawezekana tutapambania huko tunakwenda, tutafanya vizuri zaidi, Mungu atasaidia juu ya hilo.
Kwani leo shida ilikuwa wapi hasa?
Nani mistake, mapungufu yetu tu mistake, ukifanya mistake watu wanapata goli. Lakini sisi tumefanya mistake zetu wamepata goli, sisi wao wamefanya mistake tumeshindwa kulifanyia kazi ambalo waleza na mwalimu. Kwa hiyo mpira ndio ulivyo.
Kuna watu wanamlaumu Benchikha.
Hauwezi kumlaumu Benchikha. Sana Benchikha ataingia uwanjani kwenda kumwambia mtu bwana mpira piga hivi, kama unakosa wewe kama wewe. Hakuna kitu kama hicho. Mimi simlaumu mwalimu.
Wanasema mlikuwa busy na mechi ya Yanga mkaisahau mechi yenu.
Ni maneno tu mtani, lakini siku zote lazima yani maneno ya mkosaji yakose watu wengine wanafiki kawaida.
Yako unatamani na lililotokea leo na kesho litokee lini?
Kiukweli mimi naombea watu wazangu wapige hatua.
Unaomba Yanga ishinde?
Naombea tu sababu hakuna ujanja.
Yanga ashinde.
Washinde tu ili mradi Tanzania timu moja iende. Ila kama kimoyo mmoja, wala sina unafiki Kimoyo mmoja.
Kweli? Kweli lakini. Okay, shukrani.